Na kwingineko, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana humu nchini Jackson Ole Sapit amesema kwamba kama kanisa hilo linaunga mkono hatua ya Marekani kuondoa sehemu ya misaada yake kwa taifa hili, akisema wakati umewadia kwa viongozi barani Afrika kuwajibika ipasavyo na kutilia maanani masuala muhimu yanayowakumba raia wa bara hili.
Akizungumza katika chuo kikuu cha St. Paul's huko Limuru, Sapit alisisitiza kwamba misaada kutoka mataifa ya kigeni hususan Marekani na Uropa imekuwa ikitumiwa vibaya na viongozi na badala ya kufadhili miradi inayonufaisha jamii.
We can grow food and we can satisfy ourselves if we have the right programs. So I think Trump disruption of the rest of the world must be a wake-up call for us to be able to think. Every other economy grew, not in easy times, but when they were faced by a crisis, they think deeper. And I hope we can think deeper now. And partially I thank Trump for the disruption. Let us be disrupted so that we think properly and manage our resources properly. I think the other big problem to our development agenda is greed, and particularly to us leaders when we take it away from people and